Meru Kawira Mwangaza baada ya ombi lake la kutaka kuzuia msimamo wa kutimuliwa kwake mamlakani kutupiliwa mbali na mahakama ya rufaa. Gavana huyo amekuwa akikabiliwa na pingamizi kutoka kwa baadhi ya wawakilishi wadi wa kaunti hiyo walipowasilisha mswada bungeni wakitaka ang'atuliwe mamlakani. Wamedai kuwa ana matumizi mabaya ya fedha za umma miongoni mwa sababu zingine.
Siku ya Jumatano, wawakilishi wadi 59 kutoka bunge la kaunti ya Meru waliunga mkono hoja ya kumtimua gavana Kawira Mwangaza baada ya kukubaliana na sababu saba zilizokuwa zimewasilishwa na Evans Mawira, mwakilishi wadi kutoka Mitunguu, zilizopania kuashiria unyonge wa utawala wa Kawira Mwangaza. Kutokana na hilo, gavana huyo alikuwa amekata rufaa kuhusu mchakato wa kutimuliwa kwake, ila mahakama ikatoa uamuzi kinyume na matarajio ya mwanasiasa huyo. Ni jaribio la pili la baadhi ya wawakilishi wadi wa kaunti hiyo kutaka kumuondoa mamlakani ndani ya mwaka mmoja pekee wa kuhudumu kama gavana wa Meru, huku wakati wa jaribio la kwanza akiokolewa na kamati ya Seneti. Miongoni mwa sababu za kutimuliwa ni matumizi mabaya ya fedha za umma, kuaminika kukosa utovu wa nidhamu na kudharau bunge na mahakama ya kaunti. Isitoshe, baadhi ya viongozi wa wanawake kutoka kaunti ya Meru wametangaza azma ya kuunga mkono kubanduliwa kwa gavana Kawira Mwangaza, huku wakikosoa matamshi ya viongozi wengine wa kisiasa kutoka kaunti zingine ya kujaribu kutetea uongozi wa gavana huyo.
Waiguru, wacha kudanganya Wameru. Kwako ni kama London saa hii. Kazi unafanya. Kama ni rafiki yako gavana wa Meru, ungemshika mkono ile wakati wa kwanza na umuonyeshe barabara yenye anafaa afanye ama ile maendeleo anafaa akuwe amefanya kama wewe.
We are here to tell them kindly to keep off our Meru issue because we have leaders who are well able to address our issues as Meru people.
Hata hivyo, wanasisitiza kuwa Kawira ameondolewa mamlakani kwa kukosa uwezo wa kuongoza Meru wala sio kutokana na swala la jinsia.
We are not victimizing Kawira. It is only that she has not proved herself, and we feel frustrated as Meru community because we trusted her as a woman and we trusted her as a leader, but she has not been able to assume the status of a county CEO.
Uamuzi wa mwisho wa iwapo Kawira Mwangaza ataendelea kuhudumu kama gavana wa kaunti hiyo tena umesalia kwa kamati maalum ya Seneti itakayobuniwa ili kutathmini kutimuliwa kwake. Paul Munio, runinga ya TV47.
Hakika mambo ni nipa nikupe kutoka huko Meru. Nakumbuka basi leo tunao viongozi kutoka kaunti ya Meru, wawakilishi wadi. Tutakuwa na hapa, nitakwambia ni kina nani pamoja na jopo kazi letu lipo hapa kwa ajili ya kuchachawiza mada hii, hatma ya gavana Kawira Mwangaza. Sasa tukiachana na hayo ni kwamba